Katika kukabiliana na adha ya wanafunzi ambao wamesoma kupitia mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo nchini, leo hii Dr. Bilali Kiwia ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo hapa nchini amezindua kampeni inayoitwa Fichuo, ambayo ni kuwahamasisha wananchi na baadhi ya watendaji kuwafichua watu ambao walisomeshwa kupitia mikopo inayotolewa na taasisi hiyo ili waweze kuirejesha.
Ndugu wanahabari, kwanza kabisa napenda niwape hali ya mrejesho wa mikopo, na namshukuru mtangulizi wangu ambaye ni mkurugenzi wangu wa urejeshwaji na urejeshaji ametoa. Lakini kwa ufupi labda niwape tu kwamba hali ya urejeshaji wa mikopo ni nzuri, na kwa sasa kiwango ambacho tunakusanya kama alivyosema mwenzangu ambaye ni mkurugenzi wangu wa urejeshwaji, tunakusanya takriban bilioni 15 kwa mwezi kutoka kwa wanufaika karibu 220,000. Kasi hii ya urejeshwaji jamani ni nzuri, na ukiangalia kwa kulinganisha na wenzetu Afrika, sisi nadhani tunaongoza. Kasi ya urejeshaji kwetu sisi hapa Bodi ya Mikopo ni 70% na ni kiwango ambacho kiko juu kwa Afrika. Na vile vile sio Afrika tu, hata bara la Amerika Kusini pia sisi tuko mbali sana, maanake kule wenzetu wako kwenye 55% au 50. Kwa hiyo kwa kwetu sisi kwa kweli naomba tujipongeze kwa hii kasi. Pamoja na takwimu hizi, tunafahamu kuwa kuna wateja wetu wengi wenye fedha walizokopeshwa na wana vipato ila hawajaanza kurejesha. Naomba nisisitize na narudia tena, naomba nisisitize. Kuna wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu wapo mtaani na wana vipato, lakini hawajitokezi kuanza kurejesha, na ndo lengo la kampeni yetu sisi ya leo, ili hawa watu tuwaonyeshe kwamba tunawatafuta na tunaomba wananchi wenzetu watusaidie ili waweze kutusaidia kurejesha mikopo tuweze kusomesha vijana wetu wengine. Ufahamu wetu na kutokana na taarifa tulizonazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa wananchi wazalendo, kuna wananchi ambao tunafahamu wana vipato wapo mtaani na wamekuwa wakitutumia majina wananchi wazalendo na kutufahamisha namna wanavyopatikana, na tumekuwa tukizifanyia kazi taarifa hizi, na baadhi yao tumewapata na wameweza kurejesha pesa ambazo wamezipata kutokana na kukopa kutoka kwa Bodi ya Mikopo. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kampeni yetu ya Fichua imelenga katika kuzindua awamu ya kwanza ya kuwahamasisha wananchi kutimiza jukumu lao la kizalendo la kuwafichua wanufaika wa mikopo inayotolewa na serikali kupitia Bodi ya Mikopo ambao hawajitokezi na kuanza kurejesha. Kwa kupitia kampeni hii ya Fichua tutawatumia wanafunzi, watu mashuhuri akiwemo ndugu yetu MC Luvanda, na naomba mumpigie makofi tafadhali, na wengine wengi ambao kama baada ya hotuba yangu mtawaona, ambao wameweza kufikishia ujumbe na wametupa ushirikiano, na vile vile wao wenyewe wamejitolea kuongeza hamasa kwenye kampeni yetu ya Fichua ambayo tutaizindua muda sio mrefu. Kampeni hii itaendeshwa kwa kipindi cha miezi miwili kuanzia leo Juni 28 kupitia vyombo mbalimbali. Unajua sasa hivi tuna generation inaitwa generation nini? Z au X? Z. Kwa hiyo tutaenda kwenye hiyo mitandao ya jamii, tutaenda kwenye simu, tutaenda kwenye television na vyanzo mbalimbali vya taarifa ya habari au vyanzo mbalimbali vya habari, ili kusudi mwananchi yeyote ambaye ana fursa ya kushiriki katika kumfichua mnufaika atusaidie. Lengo letu kama nilivyosema awali, hii ni kampeni ya kizalendo ya kuhamasisha wenzetu ambao washanufaika na mikopo warejeshe, ili tuweze kuwapa wengine ambao nao wanahitaji mikopo ili waweze kutimiza ndoto yao ya kuweza kupesuu au kuweza kusoma elimu ya juu, waweze kusaidia familia zao. Kwa hiyo aidha, ninachowaomba wananchi wenzangu ni kwamba tushirikiane, tusaidiane kwa lengo la kuweza kusaidia kumfichua mnufaika ambaye amepata mikopo kwa kupitia Bodi ya Mikopo.
Aidha, kama mlivyoona katika mabango yetu, kampuni hii inajulikana kama Fichua, kuwa hero wa madogo. Inalenga katika hilo hilo ambalo nimelisema kwamba tutakapokuwa tunawapata hawa wanufaika, tutaongeza uwezo wa mfuko wetu, na hivyo basi tunaongeza uwezo wa kutoa mikopo kwa vijana wetu, na vijana wetu nafikiri watatuelewa karibuni. Maanake najua vijana wetu wanasema kwamba boom haitoshi, lakini nadhani kwa miaka inayokuja nadhani boom itatosha, na hivyo watatuelewa vizuri sana. Sasa nije kwenye utaratibu wa kufichua. Kama nilivyosema awali, hii ni kampeni ya kufichua wanufaika wa mikopo kupitia ndugu, jamaa, marafiki, watu wanaitwa watu mashuhuri na watu mbalimbali. Kampeni hii inapenda kutoa mwongozo kama ifuatavyo. Ili kutoa taarifa za wadaiwa, mwananchi anapaswa kutumia majina ya mnufaika wa chuo alichosoma, eneo analofanya kazi, jina la kampuni anayofanya kazi au anayomiliki na eneo lilipo hiyo kampuni au eneo ambapo anafanya kazi. Taarifa hizo kama kwenye mabango yetu na kwenye video clip na hapa nitazisoma pia, ni kama ifuatavyo. Mosi, anaweza kutuma taarifa hizo kwa kutumia barua pepe ya fichua@heslb.go.tz. Nadhani baada ya tukio hili tutatoa hizi taarifa wapi anaweza kufichua. Narudia tena, anaweza kutumia barua pepe ya fichua@heslb.go.tz. Pili, kwa kutumia ujumbe wa WhatsApp, anaweza kutuma ujumbe kwa kutumia namba ifuatayo ya simu 0739 66 55 33. Tatu, kupiga simu kwenda namba ifuatayo 0736 66 55 33. Kuanzia tutakuwa na tuna call center yetu au kuna kituo chetu cha simu kitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na akipiga simu itapokelewa na atapewa ushirikiano wa kutosha. Nne, kutembelea website yetu ya www.heslb.go.tz halafu ubofye mrejesho na kuwasilisha taarifa hizo. Na tano, tuma ujumbe wa ndani au tunasema direct message kwenda mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter ambayo sasa hivi inafahamika kama X au Facebook kwa jina la HESLB Tanzania lililothibitishwa na lenye blue tick. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba hii sio mara ya kwanza kuendesha kampeni ya urejeshaji wa mikopo. Kuanzia mwaka 2021 hadi 2023 tuliendesha kampeni ya Sifurisha ambayo ililenga kuhamasisha wananchi wenye uwezo kulipa mikopo yao hadi kufikia deni la zero. Kampeni ile tulijipanga na wananchi tuliwahudumia vizuri na ilikuwa ina manufaa makubwa sana kwa bodi ya mikopo. Hivyo basi, katika kampeni hii ya Fichua pia tumejipanga na taarifa zote tutakazozipokea tutazichambua na kumtafuta mdaiwa ili tumsaidie ili na yeye atusaidie sisi tuweze kusomesha vijana wengine wa Kitanzania. Kwa pamoja tunaamini kwamba tutakuwa mashujaa wa vijana wetu. Na au kama tunavyosema kampeni hii, Fichua kuwa hero kwa madogo. Tunao watu ambao walikuwa ni wanufaika wa mikopo na wana kipato, lakini kwa sababu mbalimbali wanakuwa hawarejeshi tu kwa sababu hawataki aidha au tu wameona hakuna umuhimu wa kurejesha pesa hizi. Sasa naomba mnisikilize vizuri. Kwenye sekta iliyokuwa rasmi urejeshaji ni mkubwa sana na waajiri wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa sana, na kwa kweli nawashukuru sana kwa hilo na nawapongeza sana. Lakini pia sisi kama bodi ya mikopo tumekuwa tukienda tukiboresha mifumo yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ni mnufaika wa mikopo ya elimu ya juu tunaweza kumpata Na tunaweza kumpelekea bili yetu aweze kutulipa mkopo wetu. Kwa hivyo basi hapa sisi tupo ni kama kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe kama wananchi, ili wale ambao walikuwa ni wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu basi warejeshe, ili wenzetu wengine ambao wanataka kutimiza ndoto yao nao waweze kutimiza ile ndoto yao. Kwa hivyo ndugu mwanahabari, ni kampeni ya kizalendo tu jamani, na hii iende mpaka hata kwenye taasisi zetu za ibada. Jamani, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tuulizane, bwana wewe hudaiwi? Kuna mtu huko hana hela ya kuweza kusoma elimu ya juu, hebu nenda kamalizie lile deni ili naye aweze kusoma, aweze kutimiza ndoto yake. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba motisha iliyopo ni uzalendo. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu wananchi wenzangu ni kwamba tuwe wazalendo, tuhamasishane. Tutaenda mpaka kwenye mechi za mpira. Mimi ni mshabiki mzuri sana wa mpira. Tutaenda huko uwanjani, wakati tunashabikia goli vile vile tutaulizana, bwana sikudai wewe au hatudaiani, ili kusudi tuweze kusaidia wenzetu nao waweze kutimiza ndoto zao. Swali la pili kuhusu baada ya kampeni nini utaratibu. Ni kweli kampeni yetu ni ya miezi miwili, lakini kama ulivyonisikiliza kwenye ufunguzi nilisema kwamba hii ni awamu ya kwanza, itakuja awamu ya pili na awamu ya tatu. Lakini pia kama nilivyokuwa ninajibu swali la kwanza nilokuwa natoa majibu yake, pia tunaenda kwenye kuboresha mifumo. Kuanzia mwezi wa 7, yeyote ambaye ni mdaiwa wetu atakuwa anaingia kwenye mfumo, anaweza kuprinti mwenyewe akishamaliza deni lake. Kwa hiyo hahitaji hata kuja ofisini kwetu. Na hii yote ni kutokana na uboreshaji wa mifumo ambao tunaendelea kuwekeza, lakini pia kusaidia kutoa urahisi katika kurejesha mikopo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kampeni yetu itakuwa ni endelevu na hadi tutakapofika kwamba kila ambaye tunamdai deni labakia kuwa zero.